11 mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko, ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kuna vitu viwili hapa. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu.
Amen.
Na ili umpendeze Mungu, cha kwanza lazima uamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni matendo, ni action, sio story. Tunaposema uhakika wa mambo tunayoyatarajia na bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu mmoja anisomee kwenye English version Waebrania 11 mstari wa kwanza inasemaje?
Things hoped for, the evidence of things not seen.
Another version. Things we hope for and assurance of what we have not seen. Sasa imani ndio foundation ya Ukristo. Yaani bila imani wewe sio Mkristo kabisa, wala haumjui Yesu kwenye maisha yako. Na aliposema Gradi kwamba ile season unavyosubiri, ile season ya katikati ya maombi na majibu. Leo tumeomba, kila mtu ana cha kwake ambacho anamtegemea Mungu amfanyie. Ule muda ambao tunasubiri sasa Mungu aje atujibu, yale maisha, yale maamuzi tunaofanya hapo katikati, hiyo ndio imani. Leo unaambiwa kwamba unaumwa, pengine ni ugonjwa ambao unaona kabisa ni wa kuogopesha. Utaomba kama Mkristo kwamba Mungu akuponye, lakini imani sio kuomba Mungu akuponye. Imani ni kuishi kama ambaye Mungu amemponya hata kabla hujauona uponyaji.
Amen.
Ndiyo maana ukisoma Waebrania 11 akiwa anakuelezea kwa undani kuhusu imani, kuna mifano aliitoa ya watu ambao walifanya vitu kwa nini? Kwa imani. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kuna watu ambao walimisi muujiza yao kwa kushindwa kusubiri. Yaani umeshaomba na Mungu amekuahidi kitu. Niliwapa ushuhuda siku ya mwisho ya maombi nikawaambia, nilimwomba Mungu kitu na akanijibu, lakini ile first impression haikuwa kama ambavyo nilikuwa nimeweka picha kichwani kwangu. Sio kwamba Mungu akikupa kitu lazima kiwe kirahisi. Unaelewa? Sio kwamba kwa sababu ni Mungu amenipatia it is going to be a walk in the park. Kutakuwa kuna challenges, lakini unapo respond kwenye zile challenges ndivyo ambavyo imani yako ina manifest. Tunajua una imani kiasi gani. Huwezi ukasema una imani kabla hujatikiswa namna gani. Umefika nyumbani, umetoka kuomba, tena pengine huyo mume uliomwombea sana, ndio unakutana na bomu ambalo yani halielezeki. Hapo ndo tunaelewa sasa, mpendwa, unamwamini Mungu? Amen. Daniel sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. As far as faith is concerned, you make a decision. Daniel made a decision kwamba hatojitia unajisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unatakiwa ufanye maamuzi kwamba mimi haya ndiyo maisha ninayoenda kuishi. Haijalishi nitakuwa nina furaha, haijalishi nitakuwa na huzuni, haijalishi Mungu atakuwa amenijibu, haijalishi nitakuwa nasubiria. This is the life I'm going to live. I will not sin against God. Hiyo ndio imani. Sio kwa sababu leo umejibiwa ndio unaanza kutestify kwamba God is good. Tunakujua vizuri sana na Ukristo wako in times of trial. Lakini tunakujua zaidi kwenye season ya majibu, kwa sababu kuna watu wana imani nzuri sana ya kusubiri. Mungu amewasaidia kusubiri. Kasheshe inaanza majibu yakitokea.
All of a sudden they are very busy. Kuna watu ili amkumbuke Mungu mpaka atikiswe kidogo. Kama unahisi watu wanaoenda kwenye maombi kila siku ni kwa sababu wana shida, I am very sorry. Nataka upone kiasi ya kwamba the more Mungu anakujibu, jishikilie madhabahu. Don't tempt the devil to tempt you. Katika jina la Yesu.
Amen.
Stand with good reports always. Kuwa mtu wa kumkiri Mungu na wema wake kwenye maisha yako, hata kama hauoni. That is faith. Hiyo ndiyo imani. Ndio maana Daniel aliamua, aliazimia moyoni mwake.
Amen.
Asingeazimia moyoni mwake, pengine angekuja kushawishika.
Amen.
Unaelewa? We make a decision not to sin. Sio kwa sababu sio kwa sababu hujapata opportunity au sio kwa sababu ya kitu kingine chochote, kwa sababu ya Mungu. Unatakiwa ufanye hayo maamuzi. Nikirudi Waebrania 11 tunaambiwa kwa habari ya imani. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ina maana ilikuwa ni imani tu, Mungu alitamka na kila kitu kikakuwepo. Hata hivyo vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwamba ni neno tu lilifanya tunaona hili land pamoja na Isaka na Yakobo warithi pamoja naye wa ahadi ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi ambao kuubuni na kujenga ni Mungu. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. No. Imani ni kumwamini Mungu kwa vile vitu ambavyo hata wewe unaona ni vigumu, sio kwa vile vitu unavyoona anaweza kufanya kwa wepesi. Kuna saa mtu anaweza akawa na imani kwa akili za kibinadamu, watu wakamuona kama amechanganyikiwa, kwa ajili ya kushikilia kile ambacho Mungu amemwahidi na maisha yake. Kwa habari ya uzao, Sara alikuwa kwa biolojia na kwa akili ya kawaida ameshakuwa ni mzee. Sasa inawezekana wewe sio uzao kwa habari kama ya Sara, lakini kuna kitu ambacho ukiangalia unaona kama vile umri umekuacha kukifanikisha. Unaona kama time, unaona kama vile timeline zangu zimesha, unaona kama nimeshapita deadline na hichi kitu. Naweza kweli nikafanikisha? Naomba nikwambie kitu. Siri iko katika kusurrender. I want you today to trust God with your life. Mwamini Mungu na maisha yako. Mwamini Mungu na familia yako. Na ukimwamini Mungu na jambo, haukai ukaanza kulimonita. Huo muda unaotumia kuwa na wasiwasi, huo muda unaotumia kuwa na hofu, utumie kuomba. Kama ni mume ambaye una wasiwasi naye sana, mwamini Mungu na huyo mwanaume. Na umwambie Mungu, I have trusted you with this man. Popote atakapotembea, wema wako utamzunguka. Relax. Sio yeye ndo kichwa cha hii familia. Yeye ndo atakayeenda kufanya hichi kitu kifanikiwe. At the end of the day, kila saa you are on that matter. Mwamini Mungu na vitu vyetu. When you trust God with your children, sisemi kwamba usiwaangalie. Sisemi kwamba usijue wanaendeleaje. Pray your part, lakini mwamini Mungu. Quit worrying. Kuna watu wanakuwa na hofu mpaka sasa kuwa na mtoto inakuwa kama ni ajabu. Lakini Yesu akasema, kuna mtu kati yenu kwa kuwa concerned by wale anaweza akajiongezea hata nywele moja kwenye kichwa chake. Kuna mtu kati yenu kwa huo wasiwasi anaweza akajiongezea hata kucha. Aliwauliza Yesu akasema, jamani, yeye anayewavalisha mimea, anayevalisha maua, anayelisha ndege wa angani, anayejua kesho yako, relax. Lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendee Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko. Cha kwanza, unaamini kwamba Mungu yupo. Usiseme kwa maneno yako, tafakari matendo yako na maisha unayoishi. Unaamini kwamba Mungu yupo? Kwa sababu kama unaamini Mungu yupo, kuna vitu huwezi kufanya sirini, kwa sababu unajua Mungu yupo na because devil is a liar. Ndio maana alimshika Yesu akamuonyesha vitu vizuri, akamwambia unaona hivi vyote, ukinisujudia mimi nakupatia. Ibrahim alipewa mtoto ambaye alikuwa ameahidiwa huyo ndo anaenda kufanya like atakuwa na watoto wengi sana. The same mtoto God came and said namtaka. Did he ask questions? He was confident in what he cannot see. Faith is confidence in what you cannot see. Assurance in what you're hoping for. Hiyo ndiyo imani. Unaelewa? Mungu ni wa rehema, anasamehe, anakupa nafasi nyingine. But do not be unfortunate. Usiwe ni mtu ambaye ni wewe usiwe unamsaidia shetani kukugaragaza. Kuna watu wanamsaidia shetani kutimiza malengo ya shetani kwenye maisha yao. Because you give the devil that chance. Ukishampa shetani nafasi, ndio maana Paulo akasema majaribu tunayakimbia. Haupambani nayo, wewe huna uwezo wa kupambana na jaribu ukalishinda. Funga milango, kila mlango ambao unaujua kwamba huu mlango kila nikiufungua lazima nimtende Mungu dhambi. Funga ule mlango. Make a decision. Daniel akafanya maamuzi. Waliochelewa, Daniel sura ya kwanza mstari wa 8. Naomba mtu mmoja anisomee kwa haraka.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Stop there. Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake. Siku moja nikawauliza, hivi mmeshawahi kuwaza? Kwa sababu watu wengi women of God wamedeka. Yaani nataka tuondoke kwenye season ya kudekezwa, tuingie kwenye season nyingine. Ukiamka asubuhi, azimu moyoni kwako kwamba mimi haijalishi siku itaendaje, lakini nitamtumikia Mungu. Haijalishi siku itaanzaje, itaishaje, ila neno ni moja tu, mimi leo sitamfanya Mungu dhambi. Ni maamuzi ambayo unatakiwa ufanye. Nina mtu wangu mmoja anataka kusema, yaani kuna watu unaweza ukawa umeamka hujaamua kufanya dhambi. Kwa hiyo mtu mwingine ndo anakuamulia wewe kufanya dhambi. That is very sad. Huoni kwamba yani wewe unaona yani Mungu wangu usiku ndo umeingia, asubuhi siioni, lakini asubuhi ilikuja. Ila linakuja jambo dogo namna hii, una complain, unakata tamaa. Alafu kuna tabia siku hizi mnamsusia Mungu. Alafu naomba niwaulize, hivi aliyekuambia kwamba wewe kumuomba Mungu unamfanyia favor ni nani? Ndio maana Yesu akasema hata mawe yatasifu. Wewe ichukue serious, ibebe. Unaelewa eh? Usichukue kwamba wewe kumtumikia Mungu unamsaidia Mungu. Wewe kumtumikia Mungu ni neema. Sasa kuna watu, kuna mtu mimi nashangaa. Mimi kwa kweli hata kuomba nimeacha, nilikuwa nimefunga. Kwa kweli kuna gani kwa yaliyonitokea kwa kweli mimi sina hata nguvu. Jesus. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba leo tufanye maamuzi. Naomba leo tunapotoka hapa ndani tutoke tukiwa watu wengine. Tuwe watu ambao tunaipigania imani. Tuwe watu ambao tunaisimamia imani pasipo kulazimishwa. Yaani tamani, gombania nafasi ya kufanya jambo kwenye maisha yako ambalo ni kwa ajili ya Mungu. Because hicho ndo kitu cha mwisho utakachokipeleka unakoenda. Vingine vyote tutaviacha. Make it a mission. Mmoja baba akaniambia, akasema, yaani mimi hata kama nimekaa kwenye ndege kosa tu mtu anichekee. Injili imempata. Make it a mission. Sasa wewe kila mtu unayekutana naye, hata siku akijua umeokoka anashtuka. Ajue kuna neno atapata hapo la kumvusha mahali. Sijui tunaelewa? Yaani wewe sio ni yule mtu ambaye mtu akikufikia anasema, yaani yule dada Mungu hata anisaidia sijui jambo langu jamani. Naomba tumwakilishe huyu Yesu kwa uaminifu. Kuna watu ambao hawamjui Mungu kabisa. Maisha yako ni injili tosha. Maisha yako ni nini? Na maisha yako ni yapi? Sio pale mambo yakiwa yamenyooka tu. Chap chap Petro wa kwanza Ya tatu, mhubiri mmoja akasema, alinipa new insight kuhusu hili neno, akasema neno la Mungu ndio neno pekee linalobadilisha watu. Yaani tunaambiwa imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Lakini the only power ambayo inaweza kumbadilisha mtu tofauti na neno la Mungu iko ndani ya mwanamke. Kutokana na neno katika Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu. Roho ya upole na utulivu. Huwezi ukasema una utulivu kabla hujavurugwa, asije akakudanganya mtu. Hapa tulipokaa kila mtu ametulia, lakini sasa kuna wale watu ambao hawapendagi ujinga. Hawapendi ujinga, yaani mimi sipendi ujinga mimi. Hey. Roho ya upole na utulivu ndio kitu kinachoweza kumbadilisha mtu bila kumpa neno. Kwa kuangalia maisha yako. Lazima mwili utashindwa. Lazima ukubali kwamba mwili utashindwa. Kwa sababu kwa akili itakwambia tofauti kabisa. This is not fair. Unatakiwa ufanye jambo fulani. Unatakiwa uenende namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho anasemaje juu ya hili jambo? Tulia. Ndio maana nikasema ukimwamini Mungu na jambo lako, acha kuendelea kulimonitor. Relax. Uanze kuishi hayo maisha. Haikuwa rahisi anasema, lakini alianza kudeclare lile positivity mpaka akaanza kuishi hivyo. Trust God with your son. You trust God with your daughter. Relax. Endelea kutamka hata kama hauoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja akaniambia, yani mimi nisipompa ukweli wake huyu atanizoea. Lazima nimueleze. Lazima nimueleze kwamba this is not okay. We cannot live like this. Nikamwambia, how long have you been doing that? Because I am sure this is not the first time. This time let the Holy Spirit do the talking. Umeshaongea sana, umeshatoa vitisho, umeshalia, umeshatumia kila style. Toka hapa leo, we are going to do things different. Ninaomba tukafanye mambo kwa njia ya tofauti. Mlioko Clubhouse mnanisikia? Kuishi kwa imani. Unaelewa eh? Hawa watoto wa mama mkwe ameshamshinda mama yake, amekushinda na wewe. Let the Holy Spirit do the talking. Umeongea imetosha. Umeongea imetosha. Acha Roho Mtakatifu aongee yeye mwenyewe. Sasa sio unyamaze. Unajua kuna kumwachia Roho Mtakatifu aongee na kuna kununa. Na unaomba tofautishe hivi vitu viwili. Yaani unaamka tu unatupia kitu hapo. The Holy Spirit will do the talking. Holy Spirit will not do that talking. You have to live like someone ambaye kabisa umemwacha Holy Spirit afanye nini? Afanye hiyo talking mwenyewe. Unaelewa eh? Kuna mtu Mungu kufanya mambo yako na ukaishi maisha ya mtu aliyemwamini Mungu kufanya mambo yake. Sio unasema umwamini Mungu kufanya mambo yako, unashinda ndani unalia. Wewe hujamwamini Mungu kufanya mambo yako. Kwa sababu ungemwamini Mungu kufanya mambo yako, ungeamka asubuhi, ukaoga, ukafanya kazi zako bila hata wasiwasi. Unaelewa? Ni madeni yamekuwa ni mengi, hata kama ukajinyonga, utaondoka wewe, lakini yatabaki. Tabaki mbona mdai madeni? Unaelewa eh? Chochote ambacho kimeshindikana kiache msalabani. Nataka leo tunapoingia kwenye maombi, kwenye session ya kwanza ya maombi, mliochelewa poleni sana. Tumekuwa na wakati mzuri na Roho Mtakatifu. Na kikubwa alitupa direction ya kufuta hukumu zote zilizosimama kwenye maisha yetu. Kila maneno mabaya yaliyotamkwa, kila mipaka tuliyowekewa. Kuna watu wamewekewa mipaka. Yaani utapambana, utapambana, ukifika hatua fulani lazima kitokee cha kukurudisha nyuma hatua kadhaa. Nisalende mambo yangu mikononi mwako, alafu niishi kama mtu aliyesalenda mambo yangu mikononi mwako. Let me live like someone who is being taken care of na Mungu mwenyewe. Unaelewa? Yaani ishi maisha ya mtu ambaye amemwamini Mungu. Kwenye kumwamini Mungu hapana stress, mwana wa Mungu. Kwenye kumwamini Mungu hapana pressure. Ndio maana Yesu akawa amelala zake kwenye boti.
Wameendelea kupambana na hiyo storm. We alivyoona wametosha, akaamka akasema haya, tulia. That is Jesus. Hiyo ndio imani ambayo leo ninakuencourage nayo. Surrender everything to God. Alafu acha Mungu afanye mwenyewe. Mbona hili lilikuwa ni rahisi tu kufanyika, lakini umejitesa, umejitesa, umewaza, umeogopa, umestresika, umefanya hivi. Mwisho wa siku Mungu akafanya kwa wepesi tu. Sasa imani inachotusaidia ni kutuondolea hizo season za mateso. Rejoice. Ukiona kama pressure inataka kuja, au mwambie Mungu, mimi nimeshakukabidhi kwako. I know you are working on it. I speak against this spirit of fear, spirit of concern. Ninaikataa. Mimi ninasimamia kitu kimoja tu. Wewe Mungu utafanya. Wewe Mungu utafanya. Mimi najua mimi Mungu utafanya. Unaelewa? Yaani hicho kitu utakuwa umeshinda. Shetani anapenda attention. Anapenda attention, anapenda wewe kila saa ukae una wasiwasi, anapenda kila saa ukae unajiuliza maswali. Naomba tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27. Ni story ndefu kidogo, lakini ni a story of faith. Tuta wind up na hichi kitabu, then tutaingia kwenye maombi. Na maombi direction yake iko hivi. We are going to trust God with everything that we have. Tunaviacha pale msalabani. Alafu tunaishi kwa furaha, tunatembea kifua mbele bila wasiwasi wowote. Si tusiwe watu wa kuomba alafu tukadoubt tulichokiomba. Tusiwe watu wa kumdoubt Mungu. Ni kitu ambacho kinamkwaza Mungu sana. Ni kitu ambacho kinatuchonganisha na Mungu. Naomba niwaulize swali moja. Kuna mwanaume alikuwa anaitwa Ayubu. Je, angekuwa hana imani iliyosimama imara na yote yaliyomtokea, angefika mwisho? Ilifika hatua mke wake anamwambia mtukane Mungu uweze kufariki. Mateso yamekuwa ni mengi, lakini Ayubu alikuwa amemaster the art of faith. Hapo ndipo kupotea kunapokuwa kwa wepesi. Basi ilipoamuriwa tuabiri hata Italia, wakamtia Paulo na wafungwa wengine katika mikono ya akida mmoja jina lake Yulio wa kikosi cha Augusto. Matendo ya Mitume sura ya 27. Tukapanda katika merikebu ya Adramitio iliyokuwa tayari kusafiri mpaka miji ya pwani na Asia. Tukatweka Aristarko Makedonia wa Tesalonike akiwa pamoja nasi. Siku ya pili tukawasili Sidoni. Yulio akamfadhili sana Paulo, akampa ruhusa kwenda kwa rafiki zake apate kutunzwa. Kutoka huko tukatweka tukasafiri chini ya Kipro ili kuukinga upepo, kwa maana pepo zilikuwa za mbisho. Tulipopita bahari ya upande wa Kilikia na anyway, let me give you the story in summary. Lakini katika hii safari kulikuwa kuna misukosuko mingi kiasi waliona wanakufa. Sasa kuanzia mstari wa 9, na wakati mwingi ulipokwisha kupita na safari ikiwa ina hatari sasa, kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi, si ya akida, si ya shehena na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyosema Paulo. Kwa hiyo they will not, hawakuwa obedient, wakaendelea kufanya ambavyo Paulo anakataza. Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri ya kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi. Na nayo ni bandari ya Krete, inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Mstari wa 22. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu. Sawa? Sasa nawapeni shauri, wanapitia hizo dhoruba zote wanazopitia. Paulo anawaambia, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu. Sawa? Kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake. Kitu cha kwanza Paulo alijijua kwamba yeye ni wa Mungu. That's the faith there. Akasema malaika wa Mungu ambaye mimi ni wake.
Ndiye ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabudue. Cha kwanza, you have to know kwamba wewe ni wa Mungu, na cha pili uwe unamwabudu huyo Mungu. Sawa? Ambaye mimi nimwabuduye alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari tena. Tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja nawe. Basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu. Haleluya.
Amen.
Paulo was saying this in the middle of the storm. Maelezo yote hapo juu yanaelezea pepo zilizokuwa zinavuma, hatari waliokuwa nayo, yani kila mazingira ya kuonyesha kwamba wamekwisha yalikuwa yapo open. Lakini yeye leo anawaambia hivi, changamkeni kwa sababu ninafanyaje? Ninamwamini Mungu. Basi wanaume changamkeni kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Naomba unapokuwa katikati ya dhoruba, haijalishi ni ya namna gani, angalia ahadi za Mungu kwenye maisha yako na uamini kwamba itakuwa vile vile kama alivyokuambia. Ukianza kusema unamwamini Mungu imekuwa vile vile kama alivyokuambia baada ya kuwa imetokea, anyone can do that. Hata asiyemjua Mungu ni nani. Unaelewa eh? Ukisema kwamba ninamshukuru Mungu au namwamini Mungu amenipa gari wakati tayari gari unalo hapo mbele yako, hicho sio kitu cha kushangaza. Kitu cha kushangaza ni pale ambapo huna mia kwenye hiyo account, lakini unamwamini Mungu kwamba aliyesema utakopesha wala hutakopa, wakati madeni ni mengi sana, lakini ukasema mimi itakuwa kama alivyoniambia. Mimi namwamini Mungu aliyesema tutamiliki na kutawala. I will have abundance, nitamiliki hayo majumba, nitamiliki hayo magari, wakati in the physical ni opposite, lakini unasema itakuwa vile vile kama alivyoniambia. Hiyo ndio imani tunayoizungumzia.
Amen.
Unaposema kwamba mimi nitaolewa, nitakuwa na familia nzuri, nitakuwa ni ndoa ya mfano, mume wangu atanipenda kweli kweli, wakati hata boyfriend huna, hiyo ndio imani tunayozungumzia. Sio ukiwa umeshavalishwa pete tuko kwenye vikao ndio ujifanye eti sasa hivi unamwamini Mungu. Anyone can do that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba tusimame kwa miguu yetu mahali tulipo. In the middle of any storm that you're facing in your life, napenda tujifanyie kama ka statement hapo. Zaburi ya 27. Hallelujah. We are going to read this 7 times.
Amen.
Kuna mtu hajafika Zaburi ya 27? Mpaka wote tufike Zaburi ya 27. Naomba tuseme kwa pamoja, Bwana ni nuru yangu na listen, nitakuwa nasoma tunarudia tu. Sentence kwa nani, verse kwa verse. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Watenda mabaya waliponikaribia,
Watenda mabaya waliponikaribia,
wanile nyama yangu.
Wanile nyama yangu.
Watesi wangu na adui zangu
Watesi wangu na adui zangu
walijikwaa wakaanguka.
Walijikwaa wakaanguka.
Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
moyo wangu hautaogopa.
Moyo wangu hautaogopa.
Vita
Neno moja nimelitaka kwa Bwana,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nalo ndilo nitakalolitafuta,
nikae nyumbani mwa Bwana
nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha mwake.
siku zote za maisha yangu, Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya,
Mradi atanistiri bandani mwake siku ya mabaya,
atanistiri katika stara ya hema yake,
atanistiri katika stara ya hema yake,
na kuniinua juu ya mwamba.
Na kuniinua juu ya mwamba.
Na sasa kichwa changu kitainuka.
Na sasa kichwa changu kitainuka.
Uliposema nitafuteni uso wangu,
Uliposema nitafuteni uso wangu,
Moyo wangu umekuambia,
Moyo wangu umekuambia, Bwana, uso wako nitautafuta.
Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira.
Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Usiniache.
Ee Mungu wa wokovu wangu,
Ee Mungu wa wokovu wangu,
baba yangu na mama yangu wameniacha,
baba yangu na mama yangu wameniacha na kuniongoza katika njia iliyonyooka,
kwa sababu yao wanaoniotea.
kwa sababu yao wanaoniua.
Nitauona wema wa Bwana
Nitauona wema wa Bwana
katika nchi ya walio hai.
katika nchi ya walio hai.
Umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde.
Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde.
Naam, umgoje Bwana.
Naam, nimngoje Bwana.
Second time. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu,
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani?
nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu.
Bwana ni ngome ya uzima wangu, mngoje Bwana.
Thank you Jesus. Father, I pray. Katika jina la Yesu Kristo, ninatamka imani inayokurejesha katikati yetu. Ninatamka imani kuanzia sasa. Ninaamini Roho Mtakatifu utakuwa self motivation kwao. Hakuna mtu atakayefanya kwa kulegea, hakuna mtu atakayefanya kwa kusukumwa. Kuanzia sasa ninatamka revival, ninatamka revival ndani ya kila mwanamke anayetoa katika madhabahu, ndani ya kila mwanamke anayetoa sadaka katika madhabahu hii. Mungu unaenda kuwasaidia katika jina la Yesu. In the name of Jesus. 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 Katika mikono yako Baba, ninakushukuru. Natamka ongezeko katika kila kona ya maisha yao. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. I declare and decree increase in the name of Jesus. Increase in the name of Jesus. Increase in the name of Jesus. Ongezeko la imani katikati yetu. Watu wanaenda kuikataa dhambi kwa jina la Yesu. Nafunga hiyo milango ya dhambi kwenye maisha yetu. Naomba uombe maneno haya pamoja na mimi. God, I am trusting you is my family.
God,
I am trusting you to give us peace.
I am trusting you to give us peace.
I am trusting you to give us joy.
I am trusting you to give us joy.
I am trusting you to fulfill our dreams.
I am trusting you to strengthen our faith.
God, I'm trusting you is my job.
God, I'm trusting you with my job.
I am trusting you to increase me.
I am trusting you to increase me.
I am trusting you to bless me.
I am trusting you to bless me.
I am trusting you to take me next levels.
I am trusting you to take me next level.
I am trusting you to protect me.
I am trusting you to protect me.
God, I am trusting you with my faith.
God, I am trusting you with my faith.
I am trusting you to give me spiritual gifts.
I am trusting you to give me spiritual gifts.
I am trusting you to teach me your secrets.
I am trusting you to teach me your secrets.
God, I am trusting you with my marriage.
God, I am trusting you with my marriage.
I am trusting you to make us love each other.
I am trusting you to make God, I am trusting you with my children.
I am trusting you to give them good friends.
I am trusting you to give them good friends.
I am trusting you to teach them your ways.
I am trusting you to teach them your way.
I am trusting you to give them peace.
I am trusting you to give them.
Trusting you with all my life.
God, I am trusting you with all my life.
Every corner of my life.
Every corner of my life.
Every aspect of my life.
Every aspect of my life.
I am trusting you to do it, Father.
I am trusting you to do it, Father.
For you are not a liar.
For you are not a liar.
What you said it.
I pray and believe.
Amen.
Amen.
Pigie Bwana. Jamani, haya makofi ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria.